Kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Kajala Frida ama Kajala Masanja ambaye tunafahamu ni mpenzi wake Harmonize, ameandika bonge moja ya jarada akiomba msamaha kwa watu, ndugu pamoja na marafiki zake ambao anaamini kwamba aliwakosea kwa maamuzi ambayo aliwahi kuyachukua na kuyatekeleza, au vipi bwana? So ameandika ujumbe mrefu kabisa huu hapa na kusomea. Ameandika kwamba mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nilistahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa, nimeyagundua makosa yangu, mimi sio mkamilifu. Hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Kutenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa. I forgive my ex and I'm ready for the next. Amemalizia kwa kuweka hashtag nimekoma. So huu ni ujumbe ambao Kajala ameuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akitaka kuwaambia watu wake wa karibu kuhusiana na kila ambacho kinaendelea hivi sasa. Kumbuka tu nimekuletea story mbalimbali ambazo zinahusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Nilikwambia mara ya kwanza kabisa Paula alimunfollow Harmonize, lakini pia Harmonize alimunfollow Paula. Lakini baadaye Kajala Masanja aliamua kubadilisha bio yake ya Instagram na kuandika vitu ambavyo havikuwepo mwanzo. Kwanza alianza kwa kulitoa jina la kwake Harmonize kwenye bio yake Kajala, lakini pia Harmonize akaondoa jina la Kajala kwenye bio yake ya Instagram. Lakini bado baada ya kuposti posti hii kwa siku ya leo ameondoa kabisa kila kitu ambacho kinahusiana na Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye bio, ikiwemo jina pamoja na kila kitu ambacho kinahusiana na Harmonize, ikiwemo pamoja na ile ambayo alikuwa ameandika booking ya management ya Harmonize na yenyewe ameifuta. Kwa hiyo amekata kabisa mzizi kati ya Harmonize na yeye kwa maana hiyo, kwa sababu amemuondoa kabisa kwenye maelezo yake ya kwenye bio. So hiyo ni kitu ambayo inaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, watu wanazidi kujadili kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Lakini ikumbukwe tu siku ya leo pia Paula ameshare baadhi ya Insta story ambazo na zenyewe zinaleta gumzo. Baada ya Kajala kuposti hivyo, lakini pia baada ya kuupdate bio yake ya Instagram na kuondoa kila kitu ambacho kinahusiana na Harmonize, Paula Kajala ameposti kwenye Instagram yake, kwenye Insta story ameweka ujumbe wa alhamdulillah na ujumbe mwingine akaandika mwaka unaisha vizuri kabisa. Umeona, so watu wanahusianisha hizi posti kwamba zinamaanisha kitu fulani ambacho hakijawekwa wazi moja kwa moja. Lakini tukija kwenye huu ujumbe wa kwake Kajala ambao ameamua kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram, unahitimisha kila ambacho watu wanajiuliza, watu wanawaza kuhusiana na kila ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Kajala, japokuwa hawajatamka rasmi kwa maneno ambayo yako wazi kwamba wameachana, lakini inaonekana tu kuna mahusiano ambayo hayako sawa, na sidhani kama kuna mahusiano yoyote. Nafikiri kuna tunaweza tukasema wameachana, sio kwamba nahalalisha kwamba wameachana, lakini kwa hivi ambavyo tunaviona vinahitimisha kwamba kuna uwezekano mkubwa kati ya Harmonize na Kajala kuachana. Jiulize tu, inawezekanaje baba amunfollow mtoto, lakini pia mtoto amunfollow baba? Lakini kumbuka pia sijakwambia leo Kajala Frida amemunfollow Harmonize, lakini pia Harmonize amemunfollow Kajala. Ni nini ambacho kinaendelea hapo? Wewe unafikiri ni nini ambacho kinazungumzwa hapo kutokana tu na hivyo vitu ambavyo wanavifanya? Mimi naitwa Ima Mwafrika na hii ni Mwafrika Digital. Usiache kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe kuwa karibu na Mwafrika Digital kwa ajili ya kupata habari za kila wakati.